Ukiingia humo utakao wakuta wako mule, usiwaongeleshe wala usiwasemeshe, wewe fika ukae tu utulie. Nilivyoingia nikakuta kuna watu wengine walikuwepo kama sita. Kulikuwa na wadada wawili, kulikuwa na vijana wanne, vijana watatu, afu na mmoja alikuwa ni mbaba kabisa, mtu mzima alikuwa mule. Na mimi nikaingia nikawa saba, tukawa tumekaa mule. Sasa wakati tumekaa mule, akaja babu fulani ana mandevu mweusi, ana mandevu mamvi. Nilivyomuona yule babu ndo nikakumbuka ndo huyu babu ambaye alitokea kule kwa yule bibi, bibi yake ni yule rafiki yangu. Alipofika pale akatuambia kwamba kesho asubuhi mgeni aliyefika leo, kesho asubuhi tunaanza na yeye. Sasa mimi sikujua wanaanza na mimi kitu gani. Alisema tu hivyo tunaanza na yeye. Yule babu akawa ameondoka. Palivyokuja kukucha asubuhi, nilivyotoka mule kuangalia mazingira, nashangaa watu wananiona na watu tunasalimiana vizuri, yani wale watu ambao wanakatiza kwenye ile mitaa. Sio kwamba ilikuwa ni mafichoni tulikopelekwa, ni kwenye mji tu wa mtu, mji kabisa ambao uko pembezoni mwa barabara. Lakini sasa nikwambie, mshirikina anaweza akawa anaishi hata na watu 20, ila wewe ukawa unaona watu 15 au watu 10, wengine hauwaoni. Hiyo ni tabia ya mshirikina, ana uwezo wa kufuga watu pale nyumbani kwake, hata watu 50, wewe ukawa unaona watu watatu tu, wengine wewe huwaoni. Sasa mimi ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanaonekana, na ile sehemu walionipeleka sasa, kwa wale ambao wanaifahamu Nzega vizuri, kuna kijiji kimoja kinaitwa Nduguti. Nduguti ile pia inasifika kwa ushirikina na uchawi sana. Sasa pale Nduguti kuna kijiji kingine kinaitwa Liamalagwa. Liamalagwa hiyo ni neno la Kisukuma, ila kwa Kiswahili Liamalagwa ni kama vile limemalizwa, walimaanisha hivyo, limemalizwa, Liamalagwa. Sasa yale mazingira pale nilivyokuja kuambiwa hapa ni jirani na Liamalagwa, hii ni Nduguti. Nduguti nilikuwa naisikia Nduguti. Liamalagwa nilikuwa napasikia panasifika pia kwa ushirikina, kwa uchawi. Tulikuwa karibu pia, hata baba yangu alivyooa yule mwanamke wa kambo alikuwa anaishi Didia, na yenyewe ni karibu tu na Nduguti. Nikaona huku itakuwa haya mazingira tu yule mwanamke pia anaishi au anaweza kaa huko anatambulika pia. Nikabidi nimfuate yule babu. Nikamwambia babu, mimi nimeshajiandaa tayari, mimi niko tayari kwa kila kitu. Yule babu akaniambia kwamba inabidi tuelekee sehemu moja kwa ajili ya kukutengeneza. Mimi ukija kwangu unahitaji kulipa kisasi, lazima nikutengeneze umalize kisasi chako. Ukisha kimaliza kisasi chako, nguvu zangu utazirudisha na utaenda kuishi maisha yako kama kawaida. Nikamwambia sawa babu, hakuna shida. Sasa baada ya hapo, yule babu akawa amenichukua akanipandisha kwenye tela la punda, tukawa tumeenda moja kama kawaida tu, yani kama vile mtu na mjukuu wake, watu wanaona tunaelekea labda shambani, lakini kumbe huku kuna vitu ambavyo nilikwenda kufanyiwa. Babu akawa amenipeleka moja kwa moja mpaka kwenye pembezoni mwa shamba fulani. Kulikuwa na lile shamba lilikuwa ni shamba la mitama, alikuwa amepanda mtama, ila pembeni kulikuwa na mto. Ule mto ulikuwa unasifika kuwa na samaki wengi. Huwa ule mto ni mpaka leo unasifika kuwa na samaki wengi huko pale Nduguti. Alafu wale samaki ni samaki ambao ukiwachukua kuwapika hawaivi. Yaani unaweza ukawatokotesha mpaka kwenye jiko la gesi, lakini ile samaki haivi. Yale waga ni mavisima ya kimila, mavisima ya mizimu ya kiukoo. Kwa hiyo tulivyofika pale, akaniambia vua nguo zako zote, ingia kwenye hayo maji humo, unatakiwa uoge. Nikaa nimevua nguo zangu, nikaingia pale, nikaa nimeingia kwenye maji mule kwa ajili ya kuoga. Nimemaliza kuoga mule, nikaa nimetoka, nikachukua nguo zangu nikaa nimevaa. Yule babu akaniambia inabidi nikuchanje huku kutumalize kila kitu. Akachukua kiwembe akaanza kunichanja, kanichanja, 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 babu yule kanichanja mgongoni. Kamaliza kunichanja, akaniambia rudi kwenye maji mule. Narudi kwenye maji. Nikaa nimeingia tena kwenye maji. Nilivyotoka kwenye yale maji, yale maumivu ya viwembe ambayo yalikuwa yamepita kwenye mwili wangu nikawa siyasikii. Akaniambia kwamba zile chale ambazo nimekuchanja, hizo chale zitaishi kwenye mwili wako mpaka pale siku utakapobadili njia wewe. Sasa hivi umeingia kwenye kuamini imani za kimila. Siku utakayotoka kwenye kuamini mambo ya kimila ukarudi kwenye imani ya kimungu, hizo chale ndipo zitakapoisha kwenye mwili wako. Lakini sasa zile chale alizonichanja nikijipapasa hivi hakuna alama hata moja. Baada ya kunichanja nilivyorudi kwenye yale maji, zile chale zilifutika, lakini zilibaki zinaishi kwenye mwili. Yaani ni kitu kama mazingaombwe, lakini ndio hivyo yani. Basi baada ya pale yule babu akanichukua tukapanda tena kwenye tela la punda, tukawa tumerudi mpaka nyumbani. Rudi nyumbani kulikuwa na kazi za kawaida zinaendelea pale, kama kutwanga karanga kwa ajili ya kutengeneza mafuta. Twanga karanga pale, tukawa tunatwanga karanga pale. Kulikuwa na movement za watu wengi, na kuna watu wengine ambao walikuwa wanaenda kazi yao ni kulima, ila ni watu ambao walikuwa hawaonekani. Tulikuwa tunaonekana pale, tulikuwa tunaonekana watu wachache. Ile nyumba ilikuwa inaishi na watu wengi sana, kwa sababu yule mzee alikuwa ni mshirikina pia, alikuwa na uwezo wa kuficha watu baadhi kwenye macho ya watu. Sasa siku moja nikiwa ndani nimelala, tukasikia kuna kelele nje, mtu anapiga kelele. Tulipotoka nikakuta kuna mama mmoja amevalia nguo nyeusi, kavalia kama kitambaa hivi cheusi, alafu kakifunga kina fundo kwa mbele, alafu na kichwani amevalia kitambaa cheusi, alafu tumbo lake liko wazi, alafu kwenye kifua hapa amejifunga kitambaa chekundu. Analia yule mama, anapiga kelele. Nilipotoka kumtizama vizuri, ni mama tu wa makamu, mzuri tu, mama mzuri kabisa, mweupe mweupe, mama mzuri kabisa. Sasa mavazi aliyovaa nikaona kama vile mbona ni mshirikina, mbona kama mchawi huyu. Mimi namuona, ila sasa cha ajabu hawa watu waliomo humu ndani ambao mimi ninalala nao, wao hawaoni, wao ile kelele hawaisikii, ila mimi nimeisikia. Nikawa nimetoka, nilivyotoka sasa kumwangalia yule mama, tukakutanisha macho. Yule mama na yeye ananiona. Akaanza kuniuliza mimi babu yuko wapi. Kidogo babu akatoka ndani, akashikilia mkuki. Akafika mpaka pale, akamuuliza una shida gani? Yule mama kauli aliyoitoa, alitoa kauli moja. Alitaja mazingira huko Jamalagwa, nilikokuambia sasa Jamalagwa. Alitaja tu Jamalagwa. Yule babu akamuuliza Jamalagwa kuna nini? Yule mama alidondoka chini, akaanza kutoa damu mdomoni. Mabonge ya damu yakaanza kumtoka. Yule mama akawa amefia pale pale. Sasa yule babu, kitu kingine ambacho tena alikuja kustaajabu ama kushangaa ni mimi kutoka ndani, kitendo cha kutoka ndani kuja kuongea na huyu mama hapa. Yule babu alinitizama sana, akaniangalia, alafu baadaye akarudi ndani. Alivyorudi ndani wakawa wametoka, kuna watu sasa wale ambao walikuwa wanafanya kazi kwake, wale ambao walikuwa wanafanya kazi za kulima shambani, kufanyaje, wakaja wakachukua ule mwili wa yule mwanamke pale, wakaingia nao mpaka mule ndani. Sikujua walienda kufanyia nini, kwa sababu mule ndani chumba ambacho mimi nilikuwa siingii. Sisi tulikuwa tunalala kwenye chumba chetu cha nje, lakini babu mule ndani alikuwa analala na watu wake, wanawajua yeye. Kwa hivyo wakawa wameingiza ule mwili ndani. Mimi nikawa nimerudi. Sasa nilivyorudi nashangaa nimerudi ndani huko nakuta wenzangu wao wanakoroma tu. Ndio maana hawajasikia kelele hii au nini. Nikaanza kuona kama vile nina utofauti na wale watu pale. Basi siku zikaendelea kwenda. Siku zikaendelea kwenda. Sijajua mimi ni nani, niko vipi na nina nini, sijui. Ila mimi kuna maneno ambayo wanakuwa wanayaongea tu kwamba wewe una kitu ambacho washirikina wanakihitaji. Siku zikawa zimekwenda. Sasa mimi hapa ikatakiwa nirudi nyumbani sasa. Siku ya kurudishwa nyumbani alikuja bibi wa yule rafiki yangu, alikuja akanichukua. Ila alivyokuja alikuja kwa njia ya ungo, hakuja tena na usafiri ule wa kuganda hewani akakunja miguu, usafiri wa shuka. Alikuja kwa ungo kawaida. Alipofika pale akanambia, babu tunaondoka, kaa hapo. Nikaa nimekalia ungo wangu na alikuwa na ungo wake. Tukawa tumepaa, yeye mwenyewe ndo ananiendesha, ananiongoza. Tukawa tumefika mpaka kwake. Usafiri wa mshirikina huo ni usafiri wa haraka sana, dakika kadhaa tu. Safari ya kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine ni dakika kadhaa, mtu kashafika.
Tena tu dakika zote zisiishi, sekunde mtu kashafika. Tulipofika akaniambia wewe nenda nyumbani, tutaongea kesho. Basi mimi nikawa nimeenda nyumbani. Sasa nilipofika nyumbani nikamkuta bibi yangu amekaa, anaonekana akiwa ana hasira sana, yani ana ghadhabu sana. Ni kwa hizo siku ambazo sijaonekana nyumbani. Pengine mimi nilihisi ni hivyo kwamba hizo siku ambazo sijaonekana nyumbani bibi yangu akakasirika. Lakini cha kushangaza, kumbe bibi yangu pia ni mshirikina. Alikuwa ni mshirikina ambaye sio mshirikina mbaya. Bibi yangu mimi alikuwa ni mshirikina, lakini tangu aanze kutumia ushirikina wake hakuwahi kufanya kitu chochote kile cha ajabu wala kitu chochote kile kibaya wala kudhuru mtu yoyote. Sasa bibi yangu akaniambia kwamba huko ulikokuwa umekwenda mimi ninapajua na kila kitu naelewa, kila kitu najua, yani mjukuu wangu. Kwa hiyo usinidanganye chochote, naomba uniambie ulienda kwa ajili ya kufanya nini. Nikamwambia bibi, mimi hapa nachotaka ni kulipiza kisasi. Nilikwambia nataka kulipiza kisasi, wewe ukawa umenikatalia. Ila mimi ninachokizungumza bibi nakimaanisha. Baba yangu mimi nampenda, alafu mimi bado ni sio kwamba mimi ni kijana, nimeshakuwa kijana mkubwa, mimi bado ni mdogo bibi. Bibi pale akaanza kufoka, kafoka, kafoka, baadaye akasema ni mpaka najuta, si kwa nini hata niliwekeza kwako. Sasa ile kauli aliyoiongea ile kidogo ilinitatanisha kwamba kwa nini najuta, hata kwa nini niliwekeza kwako. Sasa nikamuuliza bibi kwangu, kwani wewe bibi wewe umewekeza nini kwangu? Sasa baada ya maswali kumbana sana bibi yangu, baadaye ndo akaanza kuniambia usiku huo huo, akaanza kuniambia babu, kuna kitu ambacho wewe unacho ambacho mimi hapa nilikupa wewe kipindi umezaliwa, yani siku ya kwanza tu umezaliwa pale hospitali, kuna kitu ambacho mimi nilikuwekea. Kitu ambacho nilikuwekea, nafikiri mwenyewe kuna baadhi ya vitu unaviona, na ni kweli kuna vitu ambavyo vilikuwa vikinitokea mimi kwenye maisha yangu. Naweza nikatokewa na jambo fulani, pengine mtu akanipiga. Mtu anaweza akanipiga leo, ila ile style ambayo kaitumia kunipiga mimi ni kama vile ni style nishai kupigwa kipindi cha nyuma, ila sikuwahi kupigwa. Yaani ni kama kumbukumbu zinaniambia nishai kupigwa sehemu, kipigo kama hicho, au kama nimejikwaa, nilishai kujikwaa sehemu kwenye jiwe kama hilo au mazingira kama hayo. Umeona? Sasa kile kitu bibi hakunifafanulia hapo awali, ila twende taratibu, ndugu mtazamaji, nitakufafanulia vizuri na utaelewa kile kitu kilikuwa ni kitu gani na bibi yangu alikuwa akimaanisha nini. Basi baada ya kuniambia vile, mimi nikaingia ndani nikaa nimelala. Mimi nilichukulia kawaida, nikaa nimelala. Ila sana mimi bibi niambia bibi, na mimi nimeamua sasa kuwa mshirikina. Ila mimi nimeamua kuwa mshirikina mbaya. Nachotaka mimi nilipize kisasi kwanza, ndio mambo mengine yaendelee. Bibi akaniambia ukianza ushirikina kwa kuua watu babu, huwezi acha. Ushirikina ni mchezo mchafu. Ushirikina ni mchezo mbaya sana. Yaani ni kama wizi. Unapoiba leo, kesho utatamani tena. Utaiba tena, ndo kama ushirikina. Utaua leo, kesho utatamani tena kuua tena. Yaani ni mchezo mzuri sana utakuwa unauona. Mimi sikujali, mimi nikaingia ndani nikalala. Bibi naye akaingia kwake kama amelala. Palipokucha asubuhi nikaa nimekimbia. Sasa ng'ombe zile alikuwa anachunga bibi mwenyewe. Mimi nikawa nimekimbia moja kwa moja mpaka kwa na rafiki yangu kule, sasa kwa bibi yake na rafiki yangu. Nilipofika pale akanikaribisha bibi, akaniambia sasa hivi una uwezo wa kufanya kile ambacho wewe unakihitaji kwa nguvu ambayo unayo na kitu ambacho ulipewa, yani kwa nguvu ambayo umeongezewa na ile ambayo ulikuwa nayo awali, una uwezo wa kwenda sehemu yoyote ile hapa duniani, isipokuwa tu kuzimu ndo huwezi kuingia, ila Gambo shisi wapi kote una uwezo wa kwenda kumtafuta baba yako na unampata, na una uwezo wa kuondoka naye na mtu yoyote asikuone. Basi sasa alivyoniambia vile yule bibi, kama vile kaniaminisha hivi, afu yani kwangu mimi kwenye akili yangu kwa kuna maswali tena kwamba kitu nilichoongezewa na kitu ambacho nilikuwa nacho. Bibi aliniambia kuna kitu aliniwekea, ila hakunifafanulia ni kitu gani hapo awali, ila alikuja kuniambia baadaye ni kitu gani ambacho mimi aliniwekea. Basi siku zikaa zimekwenda, sasa nikawa nafikiria nianzie wapi? Nianzie wapi?
Kwanza kabla ya hapo, ni kipengele nimekiruka. Yule bibi yake na rafiki yangu baada ya kwenda kwake aliniingiza kwenye chumba cha kimila ambacho kile chumba kilikuwa na mawe, kile chumba kilikuwa na mawe mengi sana. Alafu kilikuwa na vitambaa vimekunjwa, vitambaa vya rangi ya pinki, kijani, nyeupe, vile vitambaa na vita kaniki, viko vya rangi tofauti. Alafu kuna mawe wanaitaga Wasukuma, wanaitaga ngomanjo. Wasukuma wanakuwa wanajua ngomanjo, waga ni mawe fulani ya kusagia dawa, mawe ya duara hivi, yalikuwepo mengi sana, yako mule yamewekwa, yamepangwa chini. Yule bibi akaniambia, nimekuleta hapa, unatakiwa kuchagua usafiri wa kutumia. Kuna usafiri wa aina tatu ambao mimi ninao. Kuna usafiri wa fisi, kuna usafiri wa fimbo, kuna usafiri wa shuka. Alikuwa nao minne na usafiri wa ungo. Akaniambia chagua kati ya safari zako ambazo utaanza kwenda, ni usafiri gani utaanza kuutumia kati ya hivyo ambavyo nakuonyesha. Kulikuwa na fisi pale, na yule fisi hakuwa mzima, ndugu mtazamaji, yule fisi alikuwa ameganda, ni fisi kama vile aliyekufa akakaushwa, ila ndo usafiri wenyewe. Ukianza kuutumia unatembea. Kulikuwa na fimbo, fimbo ya kiaina aina tu, yani ni fimbo tu ya kawaida imechongwa, imepindapinda hivi, alafu imebanduliwa magamba. Kulikuwa na shuka pale, sasa yale mavitambaa yalikuwepo mengi mengi tofauti tofauti. Kwa hiyo unachagua pale unataka usafiri wa shuka, fimbo, ungo au fisi. Sasa mimi nikawaza pale, nikamwambia bibi nichagulie, akaniambia siwezi kukuchagulia wewe, unaona unatakiwa uchague. Kwa haraka haraka mimi nikawa nimechagua usafiri wa fisi, kwa sababu ni uoga nasikiaga wachawi wanatumia fisi sana. Kwa hiyo na mimi nikasema sasa mimi natumia fisi ili nione usafiri wa fisi unakuwaje. Akaniambia huyo fisi yuko hai, yule unavyomuona hapa wewe ni kama vile ameganda. Huyo fisi ukimpanda hapo mgongoni, miguu yako ukailoa kwenye hizo kamba zilizoning'inia, yule fisi alikuwa kitu kama mkanda hapa mgongoni, miguu unailoa mule, afu unamshika masikio, vile visikio vyake vile unavibinya, unavibana kabisa. Akaanza kunielekeza, nikawa nimepanda pale kwenye yule fisi, nikaweka miguu yangu kwenye zile mikanda, afu nikamshika yule fisi yale masikio. Akaniambia ukishindwa kabisa kumshika masikio, inabidi umwegemee kwenye shingo yake, maana fisi anakuwaga nyuma mfupi mbele mrefu. Mwegemee, umkumbatie shingo, afu umwegemee umshikilie. Ukishindwa kushika masikio, maana fisi anakimbia, ana spidi ya hatari. Akanielekeza pale, nikaa nimekaa nikabinya yale masikio. Sasa kitendo nimebinya yale masikio, yule fisi huwezi amini, pale pale alifurukuta, alitikisa kichwa, akatoa mlio mara moja tu. Alivyotoa mlio mara moja, akatoka pale nduki spidi, yani kama unavyo fisi akilia, ukisikia fisi kalilia hapa ujue hapa analilia hapa, lakini kashakimbia mita hata 300 400 huko, lakini sauti unasikia kalilia hapa, yani analia hapa, lakini kashapoteaga yuko huko. Alivyotoa ule mlio pale, yani kabla mlio hujaisha huku hivi, mlio sauti bado nasikika ya fisi, hayupo, kashatoweka. Akanikimbiza yule fisi, akanipeleka moja kwa moja mpaka nyumbani. Tulipofika nyumbani, nilivyoona tu hapa ni nyumbani kwetu, nikateremka haraka haraka kusudi bibi asione. Teremka haraka haraka, yule fisi akapotea spidi, yani ni anakimbia kawaida, lakini ni spidi ya hatari. Nilivyoingia ndani hivi, bibi akaniambia, naona sasa hivi umeshapewa na usafiri. Nikamwambia bibi, naomba unisamehe kiukweli, mimi utanisamehe kuhusiana na hili, wewe umeshindwa kunisaidia. Sasa bibi ndo akaniita tena akaniambia, babu, nataka nikuweke wazi kuhusiana na hili, usije kuona kama mimi ninakuficha sana, ninakuficha sana, kwa sababu kuna watu bana wanazaliwaga na wazazi wao unakuta ni washirikina, lakini unakuta mtoto anafichwa na mzazi mpaka anakuja anakuwa mtu mzima, hajuagi kama wazazi wake ni washirikina, hajui. Bibi akaniambia, bana, mimi ni mshirikina, lakini sijawahi kufanya vitendo vibaya. Kule nilikokuwa, maagano niliyokuwa nimeyaweka, nilikuwaga nimeweka maagano ya kumwaga damu ambayo ni damu yangu mimi, lakini sasa ilikuwa kile ikifika wakati wa kumwaga damu, sina mtu wa kumwaga damu. Mimi watoto wangu wote nilikuwa ninawapenda, yani familia yangu yote ninaipenda, kuanzia watoto wangu mpaka wajukuu nawapenda.
Nilishindwa kumtoa baba yako na nilishindwa kuwatoa hata mashangazi zako pia, kwa sababu ninawapenda. Kwa hivyo kitu ambacho nilikifanya, maagano yangu mimi nilikuja kuyaunganisha na damu yako. Kwenye mwili wako wewe kuna ilizi ambayo mimi nimekuwekea wewe babu hujui. Kipindi wewe umezaliwa mimi nilikuwekea ilizi kwenye mwili wako, na hiyo ilizi niliyokuwekea ni ilizi ambayo ilikuwa inaunganisha maagano yangu mimi pamoja na damu yako wewe. Kwa hivyo wewe hapo babu una nguvu fulani ambayo wewe unayo, una ushirikina ndani yako ambao unao wewe, kuutumia hauwezi, haujui. Na ndio maana hiki kitu nakwambia leo ujue kwamba babu, mimi nakupenda sana. Yaani wewe ni mjukuu wangu ambaye nakupenda sana. Kiukweli bibi yangu alikuwa ananipenda sana sana, yani sana kuliko hata kakaangu. Kiukweli yani bibi alikuwa ananipenda sana. Ndio kuniambia vile sana nikagundua ndio maana kuna vitu ambavyo mimi nakuwa naviona vinakuwa ni vitu vya ajabu ajabu, afu unashindwa, kwa sababu mimi nimeanza kuona vitu vya ajabu nikiwa mtoto mdogo, afu mimi nimeanza kuota ndoto mbaya nikiwa bado mtoto mdogo. Ndoto mbaya, yani ndoto za kudondokea kwenye mashimo ya nyoka wengi, nyoka wenye rangi tofauti, nyoka wakubwa wengine wadogo. Mara kuota ndoto sijui za ninaingia vitani, nimevaa nusu combat, nimevaa juu combat, chini nimevaa boxer, yani ndoto za ovyo ambazo kiimani hizo ndoto ukizileta zinakuwa zinaashiria vitu vya ajabu sana. Sasa bibi ndo kunifafanulia pale, nikaa nimepata picha. Kaambia bibi yangu, wewe inabidi uishi maisha marefu sana kwa sababu kuna vingi unatakiwa unifundishe. Mimi nikaa nimeingia kulala. Sasa palipokucha asubuhi, ikabidi nimwambie bibi, ngoja nende nikakuchungie ng'ombe, alafu nitarudi, nikirudi baadaye kuna kitu tuongee. Kumbe bibi anajua. Akaniambia hicho kitu unachotaka kuniambia mimi nakijua, unataka kuondoka uende ukalipize kisasi. Nikamwambia ndio bibi, ni kweli na nimechagua usafiri wa fisi. Usafiri huo vipi, wewe unauonaje? Bibi yangu akaniambia kwamba sasa hivi sasa babu umeingia kwenye dunia ya ushirikina. Sasa na ndo mimi sasa kipindi hicho nilikuwa nimeanza kuingia kwenye dunia ya ushirikina rasmi. Akaniambia babu, hatimaye umeingia kwenye dunia ya ushirikina, lakini nakuomba tu usiwe mshirikina mbaya tafadhali. Kaambia bibi, siwezi mimi kuwa mshirikina mbaya. Bibi akaniambia usafiri uliochagua ni usafiri mzuri ambao hata kama ikitokea kuna ajali, umetunguliwa, labda umepigwa skadi na washirikina sehemu fulani, au umepita sehemu kwenye anga ambazo washirikina wa hapo wameweka uzio, ulinzi, hata ikitokea skadi imekutungua, ukidondoka haumii sana. Yani kudondoka kutoka kwenye mgongo wa fisi mpaka chini kwenye ardhi ni pafupi sana. Ni tofauti na kudondoka kutoka kwenye ungo. Ukitunguliwa juu kule kwenye ungo, kudondoka kutoka kwenye ungo mpaka chini, aisee, ukishuka chini huko umekufa, uchawi wako haukusaidii, au kwenye fimbo au kwenye shuka. Nikamuuliza kwa bibi, kwa kumbe kila usafiri una sheria? Akaniambia kila usafiri ambao anautumia mshirikina una sheria zake. Shuka inapotandikwa, mshirikina anapokaa huwa anapaa. Anavopaa ile shuka pale chini huwa haitaki kucheza. Ikicheza hata kidogo, yule mshirikina kule juu anaanguka. Yaani hata ikitikiswa na upepo tu, upepo kija ukaiumbisha tu ile shuka pale chini, yule mshirikina kule juu lazima adondoke kivyovyote vile yani. Fimbo na yenyewe ni usafiri mzuri ambao ni usafiri kwanza ambao una uwezo unatumia sekunde kadhaa tu kukagua mazingira, kukagua njia, pia hata safari inachukua muda kadhaa. Lakini usafiri wa fisi pia ni mzuri, japokuwa usafiri wa fisi wenyewe hauna ile kukagua njia, ni unaenda moja kwa moja. Ni mzuri endapo pale ikitokea vita, ukipigwa, ukidondoka chini huwezi kuumia. Basi bibi akawa amenifafanulia vile vitu pale, ndio nikaanza kumaster vitu moja baada ya kingine, nikaanza kuviunganisha na maneno ambayo alikuwa ananiambia yule bibi yake na rafiki yangu, naviunganisha napata majibu. Kaona hapa sasa kazi ianze. Huwezi amini ndugu mtazamaji, mimi shule niliacha darasa lile lile la sita, hata la saba sikufika. Mimi niliacha shule darasa la sita, ikabidi sasa nianze kulipiza kisasi, namtafuta baba yangu. Nikatoka pale na usafiri wa fisi ule, Nikaenda moja kwa moja mpaka Nduguti, kwa sababu nilikuwa nishaelekezwa design zote za kutumia, maneno ya kuongea, kila kitu nakailishwa. Ukitaka kuondoka labda unaenda sehemu fulani, ongea hivi na hivi na hivi, ongea, iambie fisi yako hiyo, iambie naenda sehemu fulani, naomba unifikishe hivi na hivi na hivi. Yani unapewa maelekezo ya kumwambia sasa yule muongozaji wako ambaye ndio huyo fisi. Mimi muongozaji wangu wa njia alikuwa ni fisi. Sasa baada ya kufika pale Nduguti kwa yule babu yule pale nilipoenda kuchukulia sasa ile elimu na kwenda kuongezewa vile vitu, yule babu akawa amenipokea akaniambia, vita yako kuu inaanzia Bariadi. Bariadi ndo sehemu ambako kuna kuga kuna gambush. Zamani ilikuwaga Magu, ila walihamishia Bariadi. Ndo sehemu ambapo kuna gambush. Ile gambush ni gambushi ya hawa wachawi wa kanda ya ziwa, washirikina wa kanda ya ziwa. Wengi wao huwa makutano yao ni Bariadi. Akaniambia pale Bariadi ukifika hakikisha kwamba, tena akaniambia kuna sehemu moja pale Bariadi inaitwa Nkololo. Ukifika Nkololo hakikisha huyu fisi wako unamwacha, usiingie naye ndani ya kijiji cha Nkololo. Ukiingia na fisi wako ndani ya kijiji cha Nkololo wanagundua. Inabidi pale pale Nkololo utakapotokea yule fisi umwambie aondoke arudi. Nikamwambia sawa baba. Nimepanda fisi wangu nikamnongoneza pale, nikamwambia maneno yale nilikuwa nimeelekezwa, kuna design wanaongea, siwezi kukwambia ili kusudi na wewe uende ukajifunze ushirikina. Hapana, ninaficha hii haya maneno kwa sababu unajua binadamu sisi sasa, sisi vijana wengi tuna tabia ya kujaribu vitu. Naweza nikazungumza hayo maneno hapa, mtu akaenda kuyafanyia kazi. Basi sasa pale baada ya pale mimi nikaa nimeondoka moja kwa moja mpaka Nkololo. Nilipofika Nkololo pale nikaa nimemwambia yule fisi arudi alikotoka, arudi nyumbani kule kabisa. Yule fisi akawa amerudi kweli, akawa amepiga hatua kadhaa, akawa amepotea. Mimi nikaanza kutembea kwa mguu, nikaingia mpaka kwenye kile kijiji. Wakati huo ni usiku, naingia kwenye kile kijiji, nimevaa nguo zangu za kawaida kabisa, yani sijavaa kishirikina, nimevaa kawaida kabisa. Nakumbuka nilikuwa nimevaa kadeti yangu moja nyeupe, ilikuwa ina pocket. Alafu nilikuwa nimevaa na laba New Balance, ambavyo hizo nguo walinunuliaga baba mara ya mwisho. Nikaga nimevaa zile nguo, nikaa nimeingia pale kwenye kile kijiji. Nilipofika pale nikasikia sehemu kelele, kuna watu kama wanaimba nyimbo, wanapiga ngoma, wanaimba nyimbo. Yaani ile sauti ilikuja tu kwenye masikio yangu yenyewe, nikaanza kuifuata ile sauti, ni wapi ambako inalilia, wapi ambako inapigia hizo kelele. Nikaa nimekwenda mpaka sehemu moja, nasikia kabisa kuna ngoma zinalia hapa nilipo ni, lakini sioni nani anayepiga hizo ngoma, simuoni. Alafu sasa kadri zile ngoma zilivyoendelea kupigwa na ile nyimbo ilivyoenda inabadilika, nikaanza kupata picha, nikaanza kupata taswira ya nyimbo ambayo hiyo nyimbo nilisikia. Kuna kipindi nilikuwa nimelala, kipindi tunaishi Didia sasa, kabla kakaangu hajafariki wala baba yangu hajafariki, nilikuwa nimelala ndani mule, nikasikiaga hizo nyimbo kama zinapigwa, alafu nikaja kusikia sauti ya yule mwanamke anaongea chumbani na mwanaume. Nikaona mbona kama hizi nyimbo nazijua. Pale pale ghafla nikasikia vicheko vingi, watu wakicheka. Alafu wale watu wakajitokeza wakaonekana, yani walikuwa wamejificha wao pamoja na moto. E bwana, ogopa kitu kinaitwa ushirikina. Wakaibuka pale na ule moto ukaanza kuonekana sasa pale. Sasa nikajikuta mimi nimewekwa katikati, wale watu wanacheka. Sasa baada ya kuangaza, sasa mimi nikawa naangaza mtu mmoja baada ya mwingine, pengine naweza nikaiona sura ya baba yangu au nikiona sura yule mwanamke nimvae pale pale. Niko naangaza mtu mmoja mmoja, naona watu wanacheka, wote wanakenua meno tu, wote wanakenua meno. Naangalia sura moja moja, nikaanza kusikia kitu kama kizunguzungu sasa kwenye kichwa changu. Nikapata na lile wenge, Nikadondoka chini, nikaanguka chali. Nilivyodondoka chali, akaja mtu kwenye kichwa changu huku, akafika akainamisha uso akaniangalia. Sasa wakati anaangalia yule mtu, kama vile macho yangu yakaenda yanapoteza uono ule, ikaja kitu kama ukungu kwenye macho, ukungu, jicho likapoteza ile nuru. Nilipokuja kushtuka, najikuta niko kwenye chumba, alafu kuna mwanamke amekaa pembeni ananiambia, karibu sana, tumekupokea, hii ndo gamboshi yetu, wewe ni mshirikina mpya, karibu sana. Sasa mimi nilivyowaona pale nilijua kwamba nimeingia anga sio. Sasa hapa nimekamatwa, lakini kumbe wale watu pale ilikuwa ni kwamba walivyoniona na wakagundua kwamba huyu ni mwenzetu, wakanikaribisha. Alivyonikaribisha pale,